Mtazamaji wangu wa Undugu TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka, ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye tuliweza kuanzia naye hiyo siku ya Jumatatu, pia siku ya leo Jumatano ataweza kuendelea na kutufundisha neno lake Mwenyezi Mungu, kutuinua kiroho na kutubariki nalo, ambapo ninaamini ya kwamba asubuhi ya leo litaweza kuwa ni la baraka kwako. Karibu Sister Dorcas Kinyili ukaweze kuendelea na kutunyunyizia baraka kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Karibu.
Mpenda mtazamaji wangu, na kusalimia katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe, asifiwe tena, na kualika mara tena tukapate kuendelea kujifunza neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 15, na tukapate kuomba kwa pamoja. Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa asubuhi njema, asubuhi ya leo, asubuhi ya baraka. Imegharimu mkono wako kuwa hai asubuhi ya leo, twasema ni asante. Asante kwa ajili ya neno lako, maana unaendelea kunena nasi na utanena nasi hata asubuhi njema ya leo. Asante kwa maana mpendwa mtazamaji utabariki na neno litaendelea kuwa la manufaa na nguzo katika maisha yake. Nisimamapo na kulinena hili neno, sitaweza bila wewe, na kuomba mfalme ukapata kunitumia. Kalitie neno kinywani mwangu, ndiposa nikapata kunena sawia na mapenzi yako. Tukibarikiwa kwa pamoja, tuendelee kusema ni asante. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba, amina. Mpendwa mtazamaji wangu, naomba tukajifunze kuhusu maadili ya kazi. Na tunaponena kuhusu maadili, maadili ni nini? Maadili ni mafunzo yanayotolewa katika nafasi mbalimbali ili kuelekeza binadamu atende namna ambayo imjenge yeye na jamii nzima. Na tunapoendelea kujifunza kuhusu maadili ya kazi, matumaini yangu mpendwa mtazamaji, umo katika nafasi asubuhi ya leo. Umo katika mwanya pale ambapo unafanya kazi asubuhi ya leo. Na iwapo bado kupata kazi, matumaini yapo utapata kazi. Kwa hivyo ni kupitia neno la Mwenyezi Mungu pale ambapo tutajifunza maadili ya kazi. Ukiwa kwa kazi yoyote ile, kunayo maadili ambayo yanatakikana katika hilo nafasi. Usije ukachangua kazi, kazi ni kazi, bali hilo kazi linaleta utukufu machoni pa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika hiyo kazi kunayo mambo ambayo ni ya kuzingatia. Na kutoka mahala ambapo tumesoma neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 15, neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi: Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni alime na kuitunza. Alime na kulitunza. Kwa hivyo hili ni dhihirisho tosha, chanzo ama mwanzilishi wa kazi ni Mungu. Na binadamu amepewa jukumu la kufanya kazi. Na iwapo sisi binadamu tunayo majukumu ya kufanya kazi, je, ilo kazi twalifanya aje? Kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 24 mstari wa 14 hadi wa 15, neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi: usimwonee mtumishi mwenye ujira aliye maskini na uhitaji, kama ni wa nduguzo au kama ni wa wageni wako. Usimwonehe mtumishi mwenye ujira. Mara mingi mwanadamu ama mtu yoyote hufanya kazi bali hukosa kupata ujira wake.
Anakosa kupata alichokusudia kupata. Kuna uwezekano umefanya kazi bali hujapata mshahara wako. Bali neno la Mwenyezi Mungu lasemaje? Kwa anayefanya kazi ni majukumu yake kupata ujira wake. That is to be paid on time. Na ukiwa katika hiyo nafasi ya kufanya kazi, ni jukumu lako udhihirishe bidii. Bidii ni jambo la muhimu sana kwa yeyote ambaye yumo katika nafasi ya kazi. Udhihirishe bidii. Na katika hiyo hali ya kufanya kazi, Mhubiri kutoka kitabu cha neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Mhubiri mlango wa 9 mstari wa 10, neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi: lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima uko kuzimu uendako wewe. Ukiwa humu duniani, iwapo unalo nafasi ya kazi, mpendwa mtazamaji wangu, lifanye kwa moyo wako wote, kwa kujitolea, ujitie nguvu, ufanye hiyo kazi, ulifanikishe, liwe na mazao kwa jamii yako, kazi liwe la mazao kwa wewe binafsi na kwa yeyote yule ambaye anakutegemea aone mazao. Je, wewe asubuhi ya leo wajitolea katika kazi ambayo unafanya ama wafanya kwa mzaha? Neno la Mwenyezi Mungu latupa honyo. Neno lasema hivi: lolote lile mkono wako umelipata kulitenda, litende kwa nguvu zako zote. Kwa hivyo hapo kuna kudhihirisha bidii na nguvu zako zote na ujuzi wa hilo kazi. Jambo ile lingine ni kulitenda lile kazi lipate kuwa na mazao, na wewe mwenyewe ukapate kuwa na mazao katika hilo nafasi. Iwapo mpendwa mtazamaji wangu, tumo katika mwanya, tumo katika nafasi ya kazi na mwaka umeisha, miaka miwili, miaka mitatu sasa, na mna mazao katika hiyo kazi, kuna shida. Iwapo nimo katika mwanya wa kuhubiri lili neno na katika hiyo kazi hamna mazao, maana kunao mazao iwapo washirika wataendelea kuongezeka katika kanisa. Kuna mazao katika ile kazi tunalifanya kwa kila siku. Iwapo hamna mazao, kuna shida. Iwapo katika hiyo kazi, katika hiyo ofisi hakuna mazao, miaka miwili sasa imeisha na hamna mazao, acha Bwana akakusaidie sana. Ile jambo lingine neno la Mwenyezi Mungu latuambia katika utendaji kazi ni jambo la muhimu kutoka kitabu cha Mithali mlango wa 6 kwanza mstari wa 6 hadi wa 7. Ee mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Lazima tudhihirishe hekima, mpangilio mwema katika kazi, kufanya kazi bila usimamizi, kufanya kazi pasipo kusimamiwa ama uangalizi, doing without supervision. Ndio maana Biblia limesema, enenda mahali mna chungu, uzitafakari njia zake na upate hekima. Maana iwapo siwezi jimudu katika kazi pasipo kusimamiwa, ni onyo kwangu. Kwa hivyo maadili ya kazi lazima nitende kazi pasipo kusimamiwa. Mpendwa mtazamaji wangu, tukiwa haya maisha tunamoishi ya kila siku, lazima tutende kazi, na lazima katika hilo kazi tudhihirishe maadili mema. Kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa nidhamu, Kufanya kazi tukijua ni wajibu wetu kulitekeleza hilo kazi kwa ubora zaidi. Kufanya kazi pasipo usimamizi, kusimamiwa. Na zaidi ya yote tufanya kazi ambayo ina mazao. Na katika kufanya kazi kwa mfanyikazi yeyote, ujira wake na apewe. Mpendwa mtazamaji wangu, neno la Mwenyezi Mungu latuambia hivi kutoka kitabu cha Wakolosai mstari wa 3, mlango wa 3 mstari wa 23. Lolote mlifanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Lolote tulifanyalo tulifanye kwa moyo kama kwa Bwana, tulifanye kama twalitendea Mwenyezi Mungu, tulifanya kama sisi ni Wakristo, tulifanya sisi kama ni wana wa Mungu. Maana iwapo tutalifanya hilo, tutalifanya hivyo, hakika baraka za Mwenyezi Mungu ataendelea kuzimimina kwetu na tutaendelea kuwa watu wenye mafanikio siku kwenda ile ingine. Wacha Bwana akatusaidie sana na nguvu zake zikawe pamoja nasi na akatuwezeshe katika kila hali na katika maisha ya humu duniani. Na zaidi ya yote, Bwana akubariki siku ya leo na kuonee neema ukitafakari kuhusu maadili yako katika ile nafasi ulimo ya kazi. Bwana atubariki sana na atuonee neema na alibariki neno lake. Amina. Na tukapate kuomba. Mungu wetu, Muumba wa mbingu na nchi, asante kwa sauti yako. Asante kwa mpendo wa mtazamaji, mbariki, muonee neema, msimamishe. Na zaidi ya yote tupe kutenda sawia na neno lako. Tupe kuzingatia na kutii maadili ya kazi, ndiposa tukapate kuwa bora na kuliboresha ile kazi zaidi. Asante kwa uaminifu wako. Shughuli zote za siku zimo mikononi mwako. Hatutaweza pasipo Roho wako Mtakatifu. Tuwezeshe kwa kuwa wewe ni Mungu wetu. Twasema ni asante kwa maana utaendelea kutenda na kujidhihirisha kwetu. Na ni kwa Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba. Amina.
Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo tumeweza kufundishwa na kujulishwa juu ya kitu ambacho kinajulikana kama maadili ya kazi, ambapo ninaamini ya kwamba ni fundisho ambalo limeweza na kukubariki na kuna kitu ambacho umechukua kutokana na hilo fundisho la asubuhi ya leo, kwamba hata mwanzilishi wa kazi mwenyewe ni Mwenyezi Mungu, na tunafaa kufanya kazi tukiwa na maadili mema, tukiwa na tabia njema, tukitia bidii katika kazi yoyote ile ambayo tunafanya, ambalo unafanya. Kama vile ambavyo hata Biblia yenyewe tumeambiwa ya kwamba hata Mungu mwenyewe ataweza na kubariki kazi ya mikono yetu. Tujifanyie kazi, tufanye kazi kama vile ambavyo Mungu mwenyewe aliweza kuumba. Na wakati ambapo aliweza na kuumba mwanadamu, aliweza kumweka katika bustani la Edeni. Na hapo akaweza kumuonyesha utakuwa unafanya hili na lile, utakuwa unafanya kazi hapa kwa hili shamba, utakuwa mwangalizi. Akaweza kumpa majukumu yale ambayo atakuwa anatekeleza wakati ambapo atakuwa kwa ile bustani. Pia wewe katika yale yote ambayo unafanya, unajifanyia kazi ama umekaa tu, umekuwa mvivu. Na hata mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza kutuhimiza na kutuonyesha kwamba haina haja tukae katika hali ya kuwa wavivu. Tujifanyie kazi, fanya kazi. Maana Mungu mwenyewe aliweza kutuumba, akaweza kuumba mwanadamu wa kwanza na akaweza kumuonyesha utakuwa unafanya hili na lile. Hakuumbwa tu na akaweza kukaa tu, lakini alionyeshwa utakuwa unafanya haya na yale. Pia nawe tafuta kazi ya kufanya, na Mungu mwenyewe ataweza na kubariki kazi ya mikono yako.
Ninakutakia siku njema, siku ya baraka, na tupatane hapo jioni saa 3:30 tukaweze kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.